VibrationTV, burudani masikioni pako.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV. Hatimaye leo nimezungukia mazingira ya college. Ebane, nataka nipige challenge na wanafunzi ambao wako hapa college. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic August Kosei. Nyuma kamera niko na director Dozi. Bwana Dozi, twenzetu hivi. Time ni muda wa mapumziko, naona niishi na madada ambao wako mbele ya screen yako. Inakuwaje sister? Mwanangu ungezunguka upande huu hapa. Inakuwaje?
Nipo
Uko poa? Uko poa kabisa.
niko
Wakumita nani vile? Wakumita nani vile? Eh?
Mungu ataka baadaye mwende kupostiana.
No, hapana, sio hivyo. Wakumita Joa au sio bana? Siku ya leo imeanzaje kwako labda?
Imeanza vizuri.
Hapa nina kiswali kimoja tu cha kuhusiana na situation ya shule.
Uliza.
Niulize. Au sio bana? Hivi rais wa kwanza Kongo alifanya kitu gani kikubwa ambacho wewe unakikumbuka?
Sijui.
Ujui. Hivi unajua nini tokea uanze kusoma?
Sijui hata kimoja.
Hujui hata kimoja. Eh bana, sister wa kwanza nimepita naye na hapa kuna masista wengine. Ngoja nibonge nao hata dakika moja bana. Oa, mwanangu tuwenzetu chini. Nimewapata mabraza wengine hapa, nataka niwaulize maswali mawili matatu tu kuhusiana na situation ya shule. Inakuwaje bro?
Poa.
Uko poa? Wakumita nani vile?
Asko.
Asku. Asku from Asku.
Eh.
Hivi Asku, ni kitu gani ambacho kinasababisha watu wajue huyu ni mwanafunzi labda? Yaani kitu kimoja ambacho kinasababisha wewe uonekane ni mwanafunzi ni kitu gani labda?
Uniform.
Uniform.
Eh.
Hamna kingine zaidi ya hicho.
Eh.
Safi sana. Ngoja niishi na blaza mwingine. Kwaje bro?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka. Ya, tokea uanze kusoma ni kitu gani ambacho unaishi nacho kichwani mpaka leo?
Daftari.
Daftari.
Eh.
Unaishi nacho kichwani.
Eh.
Shega. Oh, mwanangu unakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Uko poa kabisa.
Kabisa.
Hivi nyuma na masomo ambayo unayasomea, ulikuwa unapangilia uje kuwa nani labda?
Rahisi.
Rais.
Yes.
Rais.
Yes.
Oh, hatimaye naishi na masiste hapa. Bado nipo mazingira ya college. Bado yaani Kiswahili tu. Oh,
Uliza tu.
bana, hatimaye naishi na masiste hapa shuleni college, au sio bana? Sasa nakuaje?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Wakumita nani vile?
Mkorea.
Mkorea.
Yeah.
Mkorea mweusi au mwekundu?
Mweusi.
Mkorea mweusi.
Yeah.
Hapa kuna kichallenge fulani hapa.
Ah, niambie.
Ya, hivi yai ni tunda au ni mnyama?
Ni mnyama.
Ni mnyama. Oa. Oya eh. Oya eh. Bado naendelea na zoezi langu bana. Ngoja nimuulize mwingine hapa. Wanafunzi ambao ni wapo darasa la 5, namaanisha kwa lugha nyingine wanaitwa ma pre-finalist bana. Na hapa niko na Moni. Moni huyu hapa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanapambania sana shule. Blaza, kuna challenge fulani tu hapa nataka nikuulize, sijui inakuwaje hapa. Uko poa lakini?
Niko poa.
Uko ready?
Ready.
Hivi ni mtu gani ambaye hawezi kula mpaka mtu akae nyuma yake? Nadhani nimeongea vizuri. Yaani mpaka akaliwe nyuma, yaani mpaka akaliwe nyuma. Sio akaliwe, akaliwe, yaani mtu akae nyuma yake ndo kula kwake, ndo anapata hela. Ni mtu gani labda?
Mwanaume.
Mwanaume.
Shoga.
Shoga.
Sasa
Shoga. Oya bado naendelea na zoezi langu bro. Inakuwaje bro?
Ah, safi.
Uko poa?
Niko poa.
Swali ni lile lile. Kwa upande wako ni mtu gani ambaye hawezi kula mpaka akaliwe nyuma? Yaani mtu akae nyuma yake, sio aliwe, akae nyuma yake. Ni mtu gani labda?
Mimi naona ni shoga tu. Shoga.
Ni shoga.
Yeah.
Kwa hiyo upande wako unaona ni shoga?
Yeah.
Au sio? Ngoja niishi na brother mwingine hapa. Brother, na wewe swali ni lile lile. Wewe kwa upande wako unahisi ni mtu gani?
Shoga tu.
Ni shoga.
Ni shoga au mwanamke?
Eh bana, fans, hakuna mtu ambaye amepatia swali langu bana.
Wewe nipe jibu basi.
Ni nani bro?
Ni boda boda.
Alright, huyu mwanangu amepatia mwanangu. Huyu mwanangu kapatia. Mtu ambaye hawezi kula, ambaye ni mpambanaji mpaka akaliwe nyuma ni boda boda. Au sio bana? Tukutane kwenye comment. Kwa college inakuwaje sister?
Poa.
Uko poa? Wakumita nani vile?
Naitwa Vicky.
Vicky. Au sio bana? Hapa kuna kiswali fulani. Hivi Afrika hii tunayoishi sisi ndio bara kubwa duniani au kuna nyingine ambayo labda watu wengine hawaielewi?
Nyeti aje, sijaelewa swali vizuri, naona yani
Kifupi, bara kubwa duniani ni bara gani?
Sijui, muulize kwanza wewe wengine hapo.
Hujui.
Muulize kwanza wewe hapo.
Nimuulizie na huyu hapa. Oh, sister nakwaje? Uko poa?
Niko poa.
Na wewe hujui?
Sijui.
Lakini kama nimewashinda basi nitauliza vitu fulani. Kwa mfano, wewe kama wewe umerudishiwa bikira yako ndani ya dakika 3 utafanya kitu gani?
Hiyo swali nilikuwa nataka sisikii.
Ni swali tu, ni rahisi kujibu.
Nini?
Yaani umerudishiwa bikira yako ndani ya dakika 5 utafanya nao, yaani ndani ya dakika 5 utakuwa ushafanya nini ndani ya hizo dakika 5?
Nitaishi nao hadi miaka kama 6 hivi.
Hadi miaka 6. Alafu baadaye?
Mume wangu ndo nitampa.
Au sio bana? Ngoja niishi na dada mwingine hapo, poa.
Niko poa.
Hivi dakika 5 tu umepewa dakika 5, umekuwa mwanaume. Utafanya kitu gani ndani ya hizo dakika 5? Utafanya kitu gani ndani ya hizo dakika 5?
Kuambia aje?
Yaani umebadilishwa jinsia, umekuwa mwanaume ndani ya dakika 5 utafanya kitu gani?
Mbona kina nini ni kigumu kujibia mbona?
Ni kigumu kujibia. Kitu gani ni kigumu hapo?
Sijaelewa yani, arudilia kwanza.
Nirudilie tena. Narudia tena, nasema kwamba hivi. Yaani kiasi kwamba nasema hivi. Wewe mwanamke umebadilishiwa jinsia, umepewa dakika 5, umekuwa mwanaume.
Nakuwa mwanaume.
Ni kitu gani utakifanya ndani ya hizo dakika 5?
Nitakuwa muuni, yani nitakuwa nachezea vidada.
Au sio bana?
Yani yeah!
Unavichezeaje sasa?
Navipiga kitu.
Unapiga. Fans, bado naendelea na zoezi langu bana.
VibrationTV, burudani masikioni pako.